Jumla ya wagombea wanne wamejitokeza kuwania kiti cha wodi ya Ganda katika kaunti ya Kilifi baada ya kutangazwa kuwa wazi baada ya mahakama kubatilisha uchaguzi wa Abdul Rahman Omar. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anaarifu kutoka Kilifi.
Katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, ambapo ni rasmi sasa kwamba uchaguzi mdogo wa uwakilishi wodi ya Ganda unaenda kutekelezwa hivi karibuni, huku baadhi ya viongozi katika eneo hili wakishinikiza haja ya Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi na Mipaka katika eneo hili kuwa makini hata zaidi mara hii.
Nataka kuomba wale maafisa wa IEBC, makosa kama yale, maanake already mushayaona kwa mahakama. Kama uliambiwa kosa lilikuwa hili ndio limesababisha uchaguzi urudiwe, naomba msirudie tena kosa kama hilo.
Tusidanganywe na watu wakasema chama si lazima. Chama ni muhimu. Ndio maana hata ukiangalia wengi ambao wameweza kupita wako katika mamlaka, wako kwa mamlaka kwa misingi ya chama pia.
Tayari baadhi ya wawaniaji wa kiti hiki wameweza kujitokeza na kupokea vyeti vyao kutoka kwa tume ya IEBC hapa mjini Malindi, huku jumla ya wagombea wanne wakiweza kujitokeza katika kinyang'anyiro hiki.
Nina furaha iliyo kubwa isiyo ya kifani na furaha tena nyingi sana. Na mimi pili nataka kusema wale supporters wangu on the ground, Ganda Ward, saa hii tunataka very peaceful campaigns because we want to witness a very free and fair election process this time round.
We are going to take this seat. We are going to claim what is rightfully ours. This seat belongs to ODM and we must, and I repeat, must. We are going to take it, whether you like it or not.
Toka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka kuhusu uchaguzi huu mdogo. Kwako studio.